Hiyo hiyo bana, inakuwa of course ni ile time nyingine kabisa ya burudani ambayo tunakuwa tunazihesabu na kuweza kuzicount zote kali bana ambazo zimezidi kuchukua nafasi zaidi kiburudani. By the way, mimi naitwa Chris JR kutoka Chris Media 24. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na Unyamwezi, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili kuwa wa kwanza kuweza kuzipata update zote zinazokuwa zinaanguka moja kwa moja. So moja ya issue ambayo inazidi kwenda viral bana ni kuhusiana na Bi Revo baba yake na Revo, ambako amechoresha ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ukiwa unamuhusu Ommy Dimpoz. Zino kwamba before kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa ikitrend sana kuhusiana na Ommy kwa sababu bana inasemekana kwamba ameweza kupewa thank you bana kwenye ofisi ya GSM na kuweza kuendelea na maisha yake mengine kabisa, jambo ambalo alithibitisha Ommy mwenyewe kupitia IG yake akaandika, na itakuwaje sasa na kusahau na nishasahau kuimba mia so bana. So inasemekana kwamba hili jambo watu wengi wamekuwa happy sana kuweza kuona likitokea. So kitu ambacho Bi Revo babake na Revo hajafurahishwa, ameamua kuchoresha kupitia IG yake yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti picha na kuweza kuandika maneno ambayo ilikuwa inasomeka hivi bana, homeboy Ommy Dimpoz, najua kuna watu wengi sana wanafurahia kuona umeingia kwenye tatizo, ila kwangu mimi nakuombea sana Mungu akujalie tajiri arudishe moyo wake nyuma, maisha ya nyuma yaishe. Natamani kuona mkiwa na furaha tena. Kwa moja kushukuru, akasema endelea kumuomba msamaha kiongozi, naamini atakusamehe. Mmeshafanya mambo mengi pamoja na tajiri, ni mtu muungwana sana. So bana, ni Bei Revo baba yake na Revo ambaye ameandika hivyo kupitia IG yake. So maoni yako ni yapi? Pia unaweza kututana kwenye sehemu ya comments and we go back, we go sad.